Fanyiwa mtu yoyote, awe mwanamke au mwanaume, ambavyo vinaleta madhara ya kiafya, madhara ya kingono, madhara ya kimwili na madhara ya kisaikolojia. Vitendo hivi vimekuwa vikiripotiwa kwetu kituo cha polisi, ambavyo vimegusa maeneo makubwa, hasa vitendo vya kubaka, na wahanga wakubwa wamekuwa ni watoto. Watoto wetu wanapitia vitendo hivi vya ukatili, na ukatili huu umelenga zaidi ukatili wa nyumbani. Wanabakwa na ndugu zao, wanabakwa na baba zao wazazi, wanabakwa na walezi wao, na walezi ndio wamekithiri. Mama ameolewa kwa mwanaume ambaye katika kuingia kule kwenye yale mahusiano tayari alishakuwa na watoto huko alikotoka. Ameingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Anapoingia kwenye yale mahusiano na mwanaume mwingine, yule baba mlezi anafanya vitendo vya ukatili kwa kumuingilia mtoto wa yule mama ambaye ameenda kuingia kwenye mahusiano na yule baba. Vitendo hivi vipo na vinaripotiwa kwenye dawati la jinsia na watoto. Niwaombe wanawake wenzangu, tuwalinde watoto wetu. Pamoja na ubize wa kutafuta fedha, tumejikita zaidi kwenye uchumi kupambania maisha yetu, lakini tusipowatunza watoto wetu na kuwalinda watoto wetu, tunatengeneza kizazi kibovu. Niwaombe wamama wenzangu, mimi ninashuhudia watoto wanapotea pale, wanaletwa pale kituoni, na mazingira yetu sio salama kuwaweka wale watoto pale kituoni. Lakini kibinadamu unatakiwa ufanye kila jitihada kuhakikisha kwamba yule mtoto anaishi mazingira salama. Mama mtoto anapotea siku mbili wala hashtuki, wala hata kituo cha polisi hajaja kuripoti. Mnawapa wakati mgumu askari kufikiria sasa anafanya nini kuhusiana na wale watoto. Lakini kwa sababu mahusiano ni mazuri sana na hii redio ya El Olama FM, nadhani mtatupa nafasi. Watoto wakiwa wanapotea tutakuwa tutakuja kutangaza huko kwenu ili muweze kutusaidia. Hili limekuwa ni tatizo, lazima nilizungumze kwa sababu ni eneo ambalo nalifanyia kazi na mimi ndio mtu wa kwanza kuwapokea hao watoto. Sambamba na hilo, lakini nizungumze pia watoto wanaingiliwa kinyume na maumbile. Wanaingiliwa kinyume na maumbile na walezi wao wanaoishi nao ndani ya familia. Ulimwengu wa sasa umebadilika ndugu zangu. Maisha ya watu yapo kiganjani. Maisha ya watu yapo kwenye smartphone hizi hapa tunazoziona. Wanaiga tamaduni mbaya, na hizo tamaduni mbaya wanaweza kwenda kuzitekeleza kwa vitendo na kuharibu watoto wetu. Tumeshuhudia watoto wanalawitiwa, watoto wa kike na wa kiume, na wanaambukizwa magonjwa virusi vya ukimwi. Yote tumeshuhudia, kwa sababu watoto wakiletwa pale kituoni, kitu cha kwanza lazima tuwapeleke kwa madaktari waende wakawachunguze afya zao. Unawakuta watoto wameathirika. Wamama wenzangu, naongea kwa uchungu mkubwa sana. Tumekuwa bize kutafuta pesa, hatukai na watoto wetu, hatuzungumzi na watoto wetu. Niwaombe sana tuzungumze na hawa watoto. Usipozungumza na mtoto wako, ataongea na bodaboda, ataongea na mpita njia, kwa sababu haisikii sauti ya mama, haisikii sauti ya baba ikimpa makatazo, usifanye hiki, hiki ni chema na hiki ni kibaya. Tusimame wanawake kwa ajili ya matunzo na malezi ya hawa watoto wetu, ili tuwatengeneze watoto wetu kufikia yale malengo kusudiwa. Nimeona nilizungumze hili kwa sababu limekithiri kwa kiwango kikubwa sana. Lakini nakumbuka pale, sijui unaitwa nani, samahani, lakini kama hutojali, MC Fred. Kwa kweli MC Fred ameongea mambo mazito sana, japo mengine yanachekesha, lakini ujumbe wake aliotoa ni mzito sana. Kila mwanamke aliyosikia sauti ya MC Fred atembee nayo. Isiwe tu ni ile Biblia ambayo tunasoma kanisani, tunafundishwa na wachungaji, ukishasikiliza pale wewe unaondoka, unaendelea na maisha. Wazungu wanasema business as usual. Usifanye vitu kwa mazoea. Tubadilike. Wapo wanaume ambao wanalalamika kwamba wanawake mnawanyima waume zenu unyumba. Ili lazima niliseme kwa sababu ni mambo ambayo tunapokea. Hata pale ulizungumza MC Fred. Haya nayo yanaleta mafarakano ndani ya nyumba, mafarakano ya kindoa.
Ukikaa pale dawati kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukirudi nyumbani kichwa kinapasuka. Unasikiliza mashauri ya ndoa. Baba amekuwa mkatili, mama amekuwa mkatili, lakini chanzo ni kumnyima unyumba mume wako. Kwa nini mnawanyima unyumba waume zenu? Mko bize na vikoba. Mwanamke ana vikoba 20, lakini uchumi wake kwa siku ni shilingi 2000. Unatarajia huyo mwanamke atakuwa na hiyo nguvu ya kufanya hilo tendo? Akili zake zote zinawaza madeni. Turudi kwenye misingi ya ndoa. Ndoa ni taasisi ya muhimu kama zilivyo taasisi zote unazoziona duniani. Zinafanya operation, yupo mwenyekiti, katibu, wapo watunza hazina na kila kitu. Ndio tafsiri ya ndoa. Na ndio maana tunaambiwa ndoa na iheshimiwe na kila mtu. Biblia inatueleza ya kwamba enyi wanawake watiini waume zenu, na nyinyi wanaume mnatakiwa mwapende wake zenu. Lakini mwanaume kupendwa na kukutii wewe mume isiwe fimbo ya kumnyanyasa mwanamke. Yapo makosa mbalimbali ambayo yanaripotiwa. Mwanaume ndani ya ndoa anataka kumgeuza mke wake awe afanye matendo ya kinyume na maumbile. Na yazungumza haya yanaripotiwa kwetu, lazima nizungumze kwa kweli, kwa uhalisia kabisa. Mwanaume umeenda kutesti ladha mbalimbali huko nje, unataka kuziapply zile ladha zako ndani ya ndoa. Lazima turudi upande wenu pia, na nyinyi mna shida. Na ndio maana mnawasababisha wanawake kila kunapokucha anahangaika, anasumbukia ndoa. Lakini ndoa kama haina furaha ina maana gani? Haina maana. Unamgeuza mke wako afanye kinyume na maumbile. Kweli jamani, wanaume mliopo humu ndani, lazima tuambieni ukweli. Mnawakosea sana hawa wanawake. Na wakati mwingine huo ukatili unasababishwa na matendo yenu. Mnaonja ladha nyingi mno na kumfanya mwanamke anadharaulika ndani ya ndoa. Na ndio maana wakati mwingine hawa wanawake wanakuwa wakatili kwa sababu mmeshindwa kuheshimu. Na kuna matendo mengine mwanaume anamwambia kabisa, mimi hiyo kesi nimeshakutana nayo. Anamwambia kabisa, mke wangu, mbona mwenzako huwa ananifanyia hiki? Kwa nini wewe usinifanyie hicho? Hivi kweli kama ulienda kuwapa kiapo kanisani kwamba wewe utampenda katika shida na raha mpaka kifo kikutenganishe, unafanyaje? Unasubutu vipi na unakuwa na ujasiri upi wa kufanya matendo ya kiovu kama hayo? Hata wanyama hawawezi kufanya matendo ya namna hii. Niwakumbushe wanaume mliopo hapa, tunawaombeni sana muwapende wake zenu kama Biblia inavyotuelekeza. Ukimpenda mke wako kwa dhati, mwanamke yupo tayari. Wanasema una sacrifice, unatoa sadaka maisha yako kwa ajili ya kutetea ndoa na kwa ajili ya kumheshimu mume. Kwa hiyo naomba hizi pande zote mbili mizani ibalance. Usiegemee upande mmoja tu, ili tuweze kuijenga vizuri taasisi ya ndoa na ili tuweze kuwaweka watoto wetu kwenye mazingira mazuri ambayo hayatakuwa mazingira ya kikatili. Naomba niyazungumze hayo kwa sababu yanatugusa kwenye nyanja zote. Swala la ukatili ni swala la kidunia, ukatili wa kijinsia ni swala la kidunia, na mashirika yote duniani unayoyaona ambaye yanakuja kwa mikoa yote Tanzania nzima au dunia nzima, lazima yawe na package ya ukatili, kwa sababu ndio swala mtambuka kwenye hii dunia sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake wenzangu, niwaombe sana tuishi maisha yetu halisi, tusiishi maisha ya kuiga. Maisha ya kuiga yamegharimu wanawake wengi mpaka wanauza utu wao na thamani yao kushuka kwa sababu ya kuhangaikia masuala ya kiuchumi. Rizika na kipato chako, pambana ili uweze kufikia malengo yako. Lakini yote kwa yote, iheshimu ndoa yako. Asante sana.
Sioni aibu kwa
Wanawake hoye!
Maneno ya mgeni wetu rasmi, naona na wengine walikuwa hawajanifahamu. Naitwa MC Frenki. Jamani, si ndio? Maneno haya yametuponya sana. Anazungumza kwa uchungu, maana ni mambo anayokutana, anavyozungumza sio uhalisia hasa anaokutana nao, ni hatari zaidi. Ndio maana anazungumza kwa uchungu. Kina mama, tuyashike haya, na kubwa kwa yote tumuombe Mungu, maana hizi ni roho kamili kabisa. Mtu kukamata mtoto kumfanyia vitu, wanakutana na vitu vingi. Ukifika kituoni utakimbia. Utakimbia kwamba huyu ni mwanadamu kweli au namna gani. Na pia mkaishi vizuri na wadada wa kazi. Dada wa kazi unapomnyanyasa, hasira yake inamalizikia kwa mtoto wako. Nimewakumbusha eh? Mheshimu dada wa kazi, ishini vizuri na watoto yatima. Wale yatima walee sawa na watoto wako wa kuwazaa, usiwabague wala usiwatenge wala usiwanyanyase, walee kwa mfumo mmoja na Mungu atakubariki sana. Mgeni rasmi, tunakushukuru kwa maneno haya ya baraka na kwa maneno haya, sababu muda umetukimbia, naweza nikaanza kupata mwaliko kwenye dawati la jinsia ili niwe namsaidia saidia mgeni rasmi pale kuwaweka watu sawa. We, maumivu ya moyoni humu ni mengi, kila mtu akifunguka ya kwake. Wanawake oye! Shangilia wale ambao hawapigwi na waume zao nyumbani. Dada Nana, kwa ufupi tu neno la shukrani kwa ufupi, baada ya hapo watu tushiriki chakula. Karibu sana.
Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti, lakini wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa kamati ya ndani pale El Olama FM. Kipekee kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwanza kwa kukubali wito wa kuja na kujumuika na sisi hapa usiku wa leo. Kwa niaba ya